Na rais, tunaomba wewe ukiwa kiongozi wetu, ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kwa mamlaka kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye sisi tuliamka asubuhi kukuchagua, usikubali maofisa katika serikali yako warudishe pombe haramu kuja kuua watoto wetu. Na mimi nataka niseme, mimi mnajua ni mtu ya kusema ukweli. And I want to say today, it is immoral, it is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children without the knowledge of the president, who cannot accept, and without my knowledge. Mimi juzi nimeita mkutano niulize ni kwa nini barua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hawa wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananidharau. Rais, nakuomba ndugu yangu, my brother, when I'm here, let me address you as my brother. Let it not happen that poison is brought back to this country to kill our children when you are the president of the Republic of Kenya. Na mimi niseme president anang'ang'ana and he is trying very hard, and I can attest. But we have people in this administration who don't mean well for him and for us. And anybody who can bring back that poison. Saa hii bishop amenipigia kutoka Embu, watoto wako kwa mitaro, vijana wetu, na tulikuwa tumeng'arisha hii area imekaa mzuri. Katigu andũ aitũ, yeah? Nĩmũkwenda njohi ĩcoke? Niĩ njuge mũndũ wothe ũrabanga gũcokia njohi gũkũ ya kũraga ciana citũ, ciana ciake itikona thayũ, itikona thayũ, na tutikwenda mathukie thirikari ya mũthuri ũyũ. Rais, hatutaki watu wa kukusanisha na hii watu. This is a program that the people of Kenya are happy with your government. Let this program continue. Pronounce yourself, Your Excellency, because you are not part of that decision. Let the people take care of their children. Tukigoja barabara, tukigoja stima, tukigoja maji, wacha watoto wetu wakuwe nyumbani. Hata kama hawana kazi, tukue tukiwaona. Katiguo. Katiguo. Na mimi niambie hao viongozi wetu, please be very careful. Nyinyi ni watu ya kuchaguliwa. Any one of you ambaye atapotoshwa ajihusishe na kurudisha hiyo pombe hapa, siku ya debe saa 2 utakuwa nyumbani. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Ndemere ka ndikamere? Ndemere ka ndikamere? Ndemere niĩ njuge ndĩ Rigathi wa Gachagua, ndĩ mũteithĩrĩria wa mũthuri ũyũ mũnene wakwa, nĩ ndĩrĩaria, ĩĩ nĩ ndĩrĩaria, nĩ ngamũhe riboti ya mũtongoria o wothe ũngĩnyitanĩra na kũraga ciana citũ na gũcokia njohi njũragani gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩma. Na we ũmenye nĩ ngaria, nĩ ngaria kana ndikaria, nĩ ngaria kana ndikaria. Na mimi nataka kuomba hao viongozi wetu ambao wamechaguliwa, tafadhali mrudi mashinani, kujeni mkae na hao raia. Come back here na mkuje msikize ground vile wananchi wanasema, ndio tuweze kumsaidia huyu kiongozi wetu. The way to help our president is to come here and listen to what people are saying and then go and inform him what the people are saying. Musikae Nairobi kwa mikutano ya usiku na hamkuji hapa ground kuchukua ripoti ya wananchi. Na mimi niseme, na ajuge, mimi niko nyuma ya rais wetu na nitamsaidia. Si mnataka niendelee kumsaidia? Lakini njia ya mwafaka na ya maana ya kumsaidia rais ni kumjulisha ukweli vile wananchi wanasema.
Na wananchi, rais, wanasema hawataki pombe haramu irudi katika area hii. And that is the truth. Na sisi tutakaa hapo. Na njĩre atongoria aya aitũ, mũnyitĩrĩre atongoria anyu. Katiguo? Ũguo nĩguo andũ othe mekaga. Nyũmba ciothe inyitagĩrĩra mũtongoria wake. Gũtigatuĩke gũkũ nĩkĩo gĩtumo kĩa mbara. Atĩ andũ arĩa angĩ makĩnyitĩrĩra atongoria anyu, inyuĩ mũrahenio mũhũre mũtongoria wao. Ithe to mũrakĩmona. Kũrĩ ũndũ mũtoĩ? Kũrĩ ũndũ mũtoĩ? Inyuĩ mũthomaga marũa me bahasha. Sisi rais, katika eneo hili nifanye ndio nikuite. Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona area zingine, watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko area ingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi sisi ndio tumemchagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumemchagua. Tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukana na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo, ni watu waaminifu na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda na tutakaa na yeye vile yako, kwa sababu ndio tulimchagua. Hata kama iko shida tutasimama na rais. Na mimi sitaki nikiwa kiongozi wenu katika eneo hili kuona watu wowote wakimkemea rais na kumkosea heshima. Let us respect our president because that's what the Bible tells us to do. Na kwa sababu sisi ni watu ya heshima, na kama iko matatizo tutatatua kwa njia ya amani na njia ya heshima, na rais tukitaka atasikiza. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Mũthamaki aheo gĩtĩo na ndakanorotwo na ndagaikio kara ritho, tondu ũguo nĩguo ithuĩ tũhiana. Rais, sisi tunakuanga namna hiyo. Sisi ni watu ya heshima. If there will be any disrespect towards you, it will not come from this region. Sisi tutakuheshimu kwa sababu tulikupenda na tukakuchagua. Na mimi pia ningetaka kwa hii vita ya pombe nishukuru sana MCAs wa Nyandarua, walitoa sheria. Kama kuna watu ya kuheshimiwa hii Nyandarua ni MCAs wetu na speaker na huyu governor Kiarie Badilisha. Mimi nataka niseme nyinyi ndio mlikuwa watu ya kwanza kutoa sheria ya kusaidia hiyo vita dhidi ya pombe. And since then Nyandarua has been very good. Na mimi nataka nitoe heshima kubwa sana inyuĩ MCA nĩ ndĩmwĩta ndĩmũthĩnjĩre, mũrĩ a bata na mũrĩ a goro, mũrĩ a bata na mũrĩ a goro, tondũ inyuĩ no ndĩmwĩhokere andũ aya atĩ mũtingĩreka ciana citũ inyinwo nĩ njohi mwĩroreire. Kiarie Badilisha, kinyĩro hau mũriũ, kinyĩra hau, kinyĩra hau. Mimi wacha rais nitambue hao viongozi. Unajua kanisa wameniambia leo hao viongozi siku hizi wasilete maneno kanisani. Hata nyinyi mnasema namna hiyo? Imekuwa namna hiyo. Unajua sisi wenyewe ndio tuliharibu. Sasa mundu akiamua kiege atia? Anaigua bishop auga mundu akerirwo rita riao. Atongoria. Atongoria aya thikĩrĩriai andũ aitũ ũrĩa marauga. Menya andũ aitũ ũrĩa marenda. Na ũrĩa ũtagũtwarana na andũ aya akerira mweri wa kanana mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũrĩkũ? Na akerira arĩ wi? Tuko na viongozi hawa, wacha niwajulishe. Tuko na gavana wetu Moses Kiarie Badilisha, makofi. Tuko na kijana wetu wa nguvu ambaye Bwana Methu na kamwana kamukarera, nĩ mũgũkarera? Nĩ mũgũkarera? Atimia nĩ mũgũkanyitĩrĩra na mahoya? Karibu governor. Tuko na mama County Faith Wairimu Gitau. Asante. Tuko na mjumbe Wa area hii Garana, Bwana George Gachagua. Tuko na mheshimiwa kutoka Nyeri Town, Duncan Mathenge. Tuko na kijana mwingine kutoka hapa Kinangop ambaye pia naona ako na network vizuri, anaitwa Mheshimiwa Kwenya Thuku. Niko na mjumbe kutoka Embu pale Manyatta, Mheshimiwa Mukunji Gitonga. Tuko na mheshimiwa kutoka pale Igembe Central, Daniel Keili. Ako wapi Kalizo? Tuko na mzee wetu kutoka pale Keni, Bwana Anthony Wainaina. Na mimi nataka niseme watu wetu, ile maneno tuliona pale Nyeri, watu wakichoma mali ya huyu mheshimiwa kwa vile alipiga kura, ni makosa kubwa sana sana. Sisi watu wa eneo hili kazi yetu ni kujenga, sio kubomoa. Hata kama mmekasirika na mbunge, tafadhali watu wangu, please never again tusifanye hiyo tabia. Alikuwa ameandika watu zaidi ya 400 wako nyumbani. If you have a problem with your member of parliament, si ungoje kwa debe? Hakuna haja, tafadhali. Let us never go into that direction. It is a wrong direction. Tuko pia na aliyekuwa mjumbe hapo sasa ako Yala, Mheshimiwa Kanini Kega. Tuko na PS wetu wa barabara, Mheshimiwa Engineer Joseph Mbugua, engineer. Tuko pia na katibu wetu wa ulinzi ambaye ni jirani wetu hapa Nyahururu, Bwana Patrick Maliro. Andũ aitũ mwĩ tayari twamũkĩre mũtongoria witũ? Tuko pia na mheshimiwa wa Laikipia West, Mheshimiwa Daktari Wachira Karani. Pia tuko na speaker wetu wa assembly, pigieni yeye makofi. Tuko na MCAs wetu, simameni. Asante sana. Tuko pia rais na timu yetu ya region ambaye security team yetu, they are doing a very good job kwa mambo ya uhalifu, pia muwapigie makofi. Muko tayari tumkaribishe kiongozi? Mwi tayari? Biũ biũ kana kwĩyugithia? Atumia mwĩkuo? Ngemi nĩ mũĩ kana nĩ ciariganĩire? Eh? Mwana wa kahĩĩ ciake nĩ cigana? Nĩ cigana? Reke njigue rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano. Karibu kiongozi wetu.
Naona mmekuja kukuja. Tafadhali tunaweza keti chini. Baba wetu askofu na viongozi wa kanisa, ndugu viongozi wenzangu, Deputy President.